Bani Israil watapewa kitu wakikubali moja kwa moja? Hata siku moja. Lazima walete complaints, lazima walete yani mashaka tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni an tadhbahu baqara, muchinje ng'ombe. Ng'ombe gani? Yoyote, si ni ng'ombe? Ni yoyote, chinjeni ng'ombe tu. Qalu atattakhidhuna huzwa, wakasema bwana unatufanyia maskhara bwana. Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin, najikinga na Mwenyezi Mungu kuwa mimi katika watu wajinga. Yani nifanye maskhara kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu nimesema inna Allaha ya'murukum, Mwenyezi Mungu ndiye anayekuamrisha, na mie niseme hivyo halafu nimekufanyeni maskhara? Hapana, sifanyi maskhara hayo. Wakaanza hoja, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, tuombee Mola wako atubainishie ni yupi ng'ombe huyo. Lakini mwanzo ilikuwa mambo laini, mnachukua kidama kimoja hapo nana kwa shilingi milioni 1, khalasi mnachinja. Lakini mnataka nyingi na saba, mtapata mwingi msiba. Naam. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr. Akasema huyu Mwenyezi Mungu anasema huyo ni ng'ombe, si mzee wala si bikra. Ng'ombe ambaye si mzee wala si bikra, maana yake kazaa mimba moja, mimba mbili, sawa. Awanun baina dhalik, yani katikati baina ya hapo. Sasa fafalu ma tumarun, fanyeni mnachoamrishwa. Sasa basi washapata umri wa ng'ombe, yani atakuwa vipi ng'ombe? Mauliza tena, qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, akaambia mwambie Mola wako atuambie yuko rangi gani huyo. Nataka na rangi tena. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra, akawaambia Mwenyezi Mungu anasema ni ng'ombe wa njano, faqi'un launuha, rangi yake imekoza, tasurru nadhirin, anawapendeza wenye kuona. Mtu ukimwona tu basi utampenda. Nendeni mkatafute ng'ombe ambaye kashazaa mimba moja, mimba mbili, sawa, lakini rangi yake ni ya njano, tena njano iliyokuwa imenyosha, imekoza kabisa. Mtafuteni huyo. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, tuombee kwa Mola wako atubainishie ni upi huyo ng'ombe. Innal baqara tashabaha alaina, hakika haya magombe haya yametuchanganya, yamefanana fanana, kwa hivyo tumeshindwa kumjua yupi. Tunataka specific one, utuambie ni huyu. Hebu tuambie ni yupi. Kulikuwa kuna haja yote? Qala, akasema innahu yaqulu, hakika Mwenyezi Mungu anasema innaha baqaratun, hakika huyu ni ng'ombe, la dhalulun tuthiru al-ard, yani hajafundishwa kulima ardhi, wala tasqi al-harth, na wala hamwagilii mashamba, la shiyata fiha, hana baka jengine lolote, rangi yake ni hii moja. Qalu alana jita bilhaq, wakasema masasa umeleta haki, ufafanuzi wa kutosha.
Naam. Qalu alana jita bilhaq, wakamtafuta sasa. Hiyo shughuli ya kumtafuta mpaka upate ng'ombe kama huyo ni shughuli pevu sana. Ikabidi wanunue ng'ombe kwa ghali kweli kweli. Riwaya zinasema ujazo wa ngozi yake dhahabu, ndio bei walionunulia. Kila bei waliopewa wanasema hapana. Naam, naam, kwa sababu unajua siku zote kaa na watu wanaokuthamini. Watu wasiokuthamini wanaweza kukuchinja wakakula, hawajui thamani yako. Ukiona watu kwamba wanadharau na nini, jiepushe nao, ondoka. Nitakupa mfano, yale magari ya zamani Morris, ndio wengi hamwefahamu Morris. Ulikuwa ukienda bandarini pale kibao tu ndio gari zilizokuwepo. Kulikuwa na Morris, kulikuwa na Austin. Naam. Naam. Bedford ni kubwa, hizi ndogo. Naam. Sasa gari zile leo mtu akaitengeneza ikawa yafanya kazi, akakuletea wewe, akakwambia nauza gari hii, utanunua kwa bei gani? Unamwambia hata 100,000 sihitaji, 100,000 sihitaji. Kuna watu ambao kazi yao ni kukusanya magari yale ya zamani. Anaweza kukwambia mimi nainunua gari kwa milioni 100 kwa sababu sina katika collection yangu hii gari na sijaipata pengine, nayaona mabodi tu, lakini hii ni gari iliyokamilika mpaka leo inafanya kazi. Ni jambo la ajabu, kwa sababu yeye anajua thamani yake. Kwa hivyo ng'ombe yule huyo mwenyewe alikuwa anajua thamani yake, na wao kwa sababu hakuna mwingine, wao wamemtaka maalum. Kila bei wanayotoa naambia siuzi bei hiyo, siuzi bwana. Nendeni mkatafute mwingine, mimi siuzi. Bado tushatafuta mji mzima. Ambia sawa, ikiwa mshatafuta nunueni kwa bei yangu, sio kwa bei yenu. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambiaje? Waqala lahum nabiyuhum, na alisema kuambia wao mtume wao, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, qad ba'atha lakum Taluta malika, amekutumieni, amekuchagulieni nyinyi Talut kwamba ndiye awe ni mfalme wenu. Sasa kama mnataka kwenda kupigana, mfalme huyo hapa. Qalu, wakasema, anna yakunu lahu almulku alaina, vipi huyu atakuwa na ufalme juu yetu? Yani yeye ndiye awe ni mfalme kwetu sie? Anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu, na hali ya kuwa sisi ahaqu bilmulki minhu, tuna haki zaidi sisi ya kuwa mfalme wafalme kuliko yeye. Walam yuta sa'ata min almali, na wala hakupewa utajiri wa mali, hana mali, ni mtu wa kawaida sana, tunamzidi baadhi yetu. Atakujaje yeye mfalme kwetu? Kwa nini hoja hii waliisema? Kwa sababu manabii wote walikuwa wanatokana na Bani Lawi, Lawi ibn Yaqub, yani katika kizazi cha Yaqub, watoto wajukuu wa Lawi ndio waliokuwa wanakuwa mitume. Sawa. Ama ufalme ilikuwa ni katika Bani Yahudha, wale ndio walikuwa wanapewa ufalme. Sasa haidhuru tungalimpa ufalme katika Bani Lawi, lakini sio kumpa Katika makabila mengine mengine, japo kuwa wote ni baba mmoja mama mmoja, wote ni Mayahudi, wote ni kizazi cha nani? Cha Yakubu alayhi salatu wasalam. Lakini wanasema hapana, huyu hana haki ya kuwa mfalme kwa sababu si katika makabila ya ufalme wala si katika makabila ya unabii. Ukiacha hivyo, si tajiri huyu. Kwa hivyo wao hoja zao ni nini? Akili zao zilikuwa zinawatuma nini? Kwamba mwenye haki, walikuwa wanaangalia suala la mambo mawili tu, kabila na nini? Utajiri. Utajiri, hao ndio wenye haki. Wewe maskini, maskini wewe, eh? Haiwezekani bwana, haiwezekani kwa maskini. Hakuna kipimo chengine kwao, vipimo vyao vimeishia, akili zao zimeishia hapo. Qala lahum nabiyuhum, sawa, walam yuta sa'atan min almal. Qala, akasema mtume wao, inna Allaha astafahu alaykum, hakika Mwenyezi Mungu kamchagua juu yenu nyinyi. Hoja ya kwanza nzito kwamba hili sio chaguo langu mie, sawa. Ingalikuwa ni chaguo langu mie, ningalichagua ili kuwaridhisha, lakini hili ni chaguo la Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni chaguo la Mwenyezi Mungu, nyinyi mnalipingaje? Yawezekana? Haiwezekani kupinga chaguo la Mwenyezi Mungu. Inna Allaha astafahu alaikum, hakika Mwenyezi Mungu kamchagua juu yenu nyinyi. Wazadahu, halafu akamzidisha, akampa zaidi kuliko nyie. Basta, ziada fil ilmi, katika elimu, yani akampa elimu zaidi ya nyinyi. Vita vinahitaji elimu, vita vinahitaji elimu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.